So kwenye Clouds ni kuwa ukitaja A-list ya wasanii wa hip hop Tanzania huwezi kumwacha pia kumtaja Wakazi kwa sababu ana album ambayo bado inafanya vizuri sokoni. So leo kwenye Clouds tumepiga naye story na tumetaka kufahamu kuwa anatumia muda gani kwa ajili ya kujitengeneza muonekano wake.
Huwaga natengenezaga picha kichwani kabla sijaanza ku approach kwamba nitavaa nini na nini. Yaani natengeneza picha kichwani alafu ndo nasema bwana hiki na nitakipata sehemu fulani, nitakipata sehemu fulani. So basically recently nimekuwa nasema nataka kwenda na certain look. Kwa mfano mimi ukiniona nimevaa miwani mara nyingi sana, sivai kofia. Umeona? So waga ninakuwa na hiyo look kwamba kama leo navaa miwani na kisha leo I'm not wearing a hat. Nikiwa na hat sivai miwani. Leo ndo nimesema that's the only switch up. I was like I have both. Lakini since I have a long set, nikasema nita have both, nitabadilisha, nitatoa hii, nitafanya hivi, yani just playing around. Na a t-shirt na a jacket na nini kuchezea chezea. So waga sichukuage muda mrefu, ila picha naipata kichwani kabla sijaenda kwenye closet na kuanza kutafuta vitu.
Na je, unapokuwa na show kubwa unayapangiliaje mazoezi yako na unaanzia wapi?
Siku tu nikiambiwa kwamba umepewa show fulani, rehearsal inakuwa imeanza hapo hapo. Yaani ukiniambia tu kuna show yako tayari, rehearsal inakuwa imeshaanza. Yaani kama najua kabisa okay, show baada ya wiki 2 au 3 naanza kula vyakula vya aina fulani ili ni uzito usiwepo, vya mafuta vipungue, vya sukari vipungue, and then naanza ku take care of my sauti, siongeongei sana, naanza kunywa chai zaidi, vitu vya moto. Alafu at the same time inategemea sa show inaweza kawa kubwa lakini bado ikawa ina direction tofauti na crowd tofauti demographically. So naweza kusema kama ni bendi, I'll call my band. It's like okay, maana nina bendi yangu kabisa, alafu na ile bendi yangu kama ikiwa imesafiri na watu wangu ambao najua kwamba namba 2 wangu ni huyu, namba 3 wangu ni huyu. Kwa hiyo nimemcheki labda drummer number 1 hayupo, drummer number 2, number 3 basi. Okay, guitarist number 1, number 2 hivyo, put them together and then we start practicing hapo. Unawapa nyimbo ambazo unasema utazifanya alafu unaona nini? Unaanza kuandaa. So usually yani ni process sana.
Vipi kuhusiana na wale wasanii ambao hawafanyi mazoezi wakiwa kwenye show, akifika jukwani anamwambia DJ naomba namba 1, ama kama sio namba 1 naomba namba 3? Wasanii wa hivyo unawachukuliaje?
Hayupo serious na kazi, na wanasema ukifeli kujiandaa jiandae kufeli. So basically anakuwa hayupo serious na kazi yake. Mimi naithamini kazi yangu, kuna vitu vingi sana nimeviacha kwa ajili ya kuifanya, so lazima niionyeshe thamani, na ndio hapo na mimi nitathaminiwa kwa kile ninachokifanya na kupewa heshima. So hawathamini kazi zao.